Ushindi.
Sasa ile sio burudani ya soka. Wewe unatakiwa ukiwa unaongoza goli mbili kwanza unalinga. Mali una uwezo wa kuitunza kwa kucheza. Watu wakaenjoy. Mashabiki tunalipa fedha nyingi. Si unanielewa? Hivi leo unafikiri Yanga hapa mashabiki wameingia hapa tiketi karibu shilingi 40,000 au 50,000 mzunguko wa Yanga leo.
Tiketi au jezi?
Sasa jezi shilingi ngapi ya Yanga? Unataka ukae mzunguko uwe na jezi original ya GSM. Shilingi ngapi? Si 50,000 kama hii hapa ya kimataifa. Kama ukiipata ligi kama hii, sina maana lazima una shilingi 40,000. Mzunguko 40,000, mashabiki wamekuja kufuata nini kama sio burudani ya soka? Lazima timu icheze, watu wa enjoy soka. Sasa wenzetu madunduka, yani pira lao la kidunduka. Yani ukiangalia kwenye TV mchezaji kila saa anaumia. Wakati huku sisi yani wewe Pacome yani kama kakanyagwa vipi yani kama kavunjika, lakini bado anautaka acheze.
Bwana umemgusia Pacome, aliwafunga bao ni kama lile lile alilofunga Ghana akaja akaliweka tena hapa.
Mechi tatu mfululizo na hii ya nne anaingia kambani. Mechi ya National Ahli kaingia kambani. Mechi ya Belouizdad kule tumepigwa chuma tatu hakuingia kambani, atakuja kuingia kambani mechi ya hapa nyumbani. Mechi ya Medeama ugenini kaingia kambani, mechi ya nyumbani ya Medeama anaingia kambani, ana goli tatu. Good performance. Alafu sio tu goli. Unajua kuna goli mchezaji anaweza akafunga alafu hakuwa na kiwango kizuri, ila tu imetokea zile ndondokera tunasema kamkumbe kamku.
Hapo unamsema nani hapo?
Kwani uongo? Kwa hiyo dakika 90 mchezaji kacheza dakika 2, dakika 88 zote karibu. Watu wanaondoka hapa wanaimba jina. Wewe unaondoka na jina. Hivi kweli performance ile ile? Yaani mchezaji akiwa Yanga anacheza kiwango kile cha yule Onana. Yaani anafukuzwa, yani dirisha dogo, sio dogo. Afiki hata hilo dirisha dogo. Mimi nakwambia hapa, si unaona Yanga tulimbeba mtu na ndege juzi kati hapa, tumevuka maji ya bahari hapa, tukaenda Zanzibar tukambeba mchezaji kabla dirisha kufunguliwa. Yaani sisi tukimwona mtu anatuzi. Wewe nyie si mashahidi, vyombo vya habari si mlikuwepo kule nani? Kule Rwanda. President tunatua Rwanda, kauli ya kwanza anasemaje? Mchezaji asipotulizisha kwenye kiwango chetu tunachokitaka cha kuitumikia Yanga ataondoka, atapisha wenzie. Umeelewa? Lakini kwa madunduka kule saizi badala ya kusajili wako wanahangaika na kina misomisondo tu kuvaa makoti na makapelo.
Bwana leo Baka kuwepo, Lomalisa kuwepo, lakini bado umepata clean sheet. Ukuta unaondoka bila kuruhusu bao.
Na bado kwa sababu kwa sasa tunakuelekea ndo sehemu ambayo tunatakiwa tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo mwanzoni unaona anayecheka mwanzo na anayecheka mwisho huwa anayecheka mwisho anacheka zaidi. Tulikuwa mwanzo tunajitafuta taratibu taratibu, wakawa wanasema wao wanajifanya wanajua haya mashindano kuliko sisi. Yaani madunduka hivi wana hivi kweli madunduka wanayo ile picha ambayo sisi tumepiga pale last season kwenye mashindano ya kimataifa tukasafiri.
Yale shirikisho hili ya mabingwa Afrika
Whatever the case, lakini ni CAF competition bro. Yaani usianze kubeza timu ambazo zimecheza Confederation last season ndio timu zinazosumbua Champions League msimu huu. Unabisha? ASEC Mimosas alikuwa mashindano gani msimu uliomalizika?
wanaongoza kundi la Simba.
Ndio anaongoza kundi la madunduka. Yanga Afrika alikuwa mashindano gani msimu uliomalizika?
Kaingia fainali shirikisho.
Kaingia fainali shirikisho msimu huu, si ndio yuko nafasi ya pili hapa tena, alama sawa na kwenye kundi letu na anayeongoza kundi. TP Englebert Mazembe alikuwa mashindano gani msimu uliopita? Saizi anaongoza kundi lake. Tena kundi lenye Mamelodi. Sio kundi la kawaida. Kundi ndio maana mimi wakati naongea pale Rwanda nikakwambia sisi tuletewe Al Ahly, tuletewe Mamelodi kwenye kundi letu, tuletewe sijui Wydad Casablanca na sisi Yanga. Alafu sisi tunatoboa kwa sababu sisi ni wajeuri na sisi mpira tunajua. Timu tunayo. Huwezi kuwa na uongozi wa Engineer Hersi tajiri kama huyu. Mbona leo tajiri kakabidhiwa mechi? Au mnataka mechi ijayo tumkabidhi mtoto wake?
Penalty iliyocheza Diarra ile. Umeiona?
Sasa kuna watu eti wanakaa anataka kumfananisha Diarra na kile kigolikipa chao cha mchongo. Maana kile kigolikipa cha mchongo bado akija yule golikipa.
Imeonyesha leo hii.
Hii performance ni as usual, yani ni ya kila siku. Kwa hiyo hata kama nikisema sijaridhika, unataka wachezeje? Unaona, yani kwa hiyo kiufupi tumezoea sana hii performance, lakini leo kitu ambacho kimefanyika kama utofauti ni kupata magoli. Tumekuwa na mechi mbili tatu ambazo mara nyingi sana tunacheza mpira mkubwa lakini hatupati magoli. Gamondi akasema bwana, kucheza mpira mkubwa na kukosa magoli ni hasara klabu. Unaona, akaona kwamba tuweze kupata magoli. Kwa hiyo kwangu mimi performance ya timu ni as usual, na tena niendelee kuwapongeza benchi la fundi akiwepo Master Gamondi Amefanya kitu kizuri na kuweza kutuburudisha. Sasa hivi wanayanga tunapoingia uwanjani hatuwazii matokeo, ila tunawazia mpira tutaufikisha kilele kipi basi.
Mapungufu umeona wapi? Kwa sababu ukiangalia kwenye mazuri yatakuwepo mengi. Mapungufu umeona wapi?
Mapungufu kuzitumia nafasi za ufungaji. Tumepata nafasi nyingi sana, lakini sijajua kitu ambacho kinasababisha kunakuwa na kushuka kwa confidence. Angalia Max kakosa nafasi ya wazi kabisa. Ukiangalia Kennedy Musonda naye pia kakosa nafasi ya wazi kabisa. Ule utulivu tu unakuwa ndo unasababisha, lakini niseme kwamba kutokana labda na pressure ya game, kwa sababu hawa walikuwa wanataka pointi 3 na kwao tuliweza kugawana pacha. Kwa hiyo hivyo tukawa tunajua kabisa hawa wanahitaji pointi 3 za kwetu kuliko sisi tunazohitaji. Kwa hiyo ile hali ya kuto kushuka pressure ndio imesababisha tunakuwa na mapungufu ya namna ile, lakini nimpongeze Gamondi tena kwa sababu aliliona lile, walivyotoka alivyorudi akamwambia kwamba shusheni pressure, hapa tuko nyumbani, hii ni timu ya kwako, fanya kile ambacho umepewa na Mungu ili uweze kuwadhihirishia wanayanga kwamba unacho kitu. Ndio maana uliona walifanya utulivu. Wale wachezaji wote ambao uliwaona walikuwa performance yao ilikuwa chini, nikimzungumzia Max, nikimzungumzia Kennedy Musonda pamoja na Mudathir, waliweza kutulia na Mudathir akapata goli, pia Kennedy Musonda naye akapata goli. Hiyo ndo ukubwa wa Yanga na pia inaenda kudhihirisha kwamba tunao best player kwa upande wa East Africa.
Tupo dirisha dogo, Hafiz Konkoni aendelee kupewa muda kwenye kikosi cha Yanga.
Inawezekana akaendelea kupewa muda, lakini pia tambueni kwamba tunayo maingizo ambayo mara nyingi sana dirisha dogo huwa ni machache. Inawezekana yakawa mawili au matatu, lakini kubwa zaidi kocha anaangalia kwamba wapi nafasi ambazo zinaweza zikawa muhimili wa timu. Kwa upande wa kwangu mimi niseme tu kwamba Konkoni anaweza akaendelea kupewa nafasi endapo akiendelea kupewa mechi. Confidence ya yule jamaa inaendelea kushuka kwa sababu moja, ameingia kwenye kipindi cha pressure cha timu kutaka matokeo au timu kutaka kukava nafasi ambayo ilikuwa imeacha wazi. Kumbuka nafasi anayocheza ndo alikuwa anacheza Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kuvaa viatu vya Mayele kwa muda mchache ni ngumu sana. Kwa hiyo anacheza na pressure kubwa sana, lakini kama ingekuwa kwamba hatuna dirisha dogo na angepewa mechi za utulivu, ninadhani mimi angefanya vizuri, lakini kwa sababu tuna uhitaji wa kupata matokeo na pia klabu kuisogeza sehemu, basi kiongozi anaweza akaangalia akasema, bwana, nafasi ambayo umeitumikia klabu au umepata magoli mawili au umefunga magoli mawili, inawezekana basi ukawa umetutosha au imetosha, akapewa mkono wa thank you. Lakini pia tutaweza kuangalia maingizo ambayo yanaweza yakasaidia timu, sio tu mtu kafanya vibaya basi. Kuna wachezaji ambao mpaka leo wapo, nikikwambia kina Dennis Nkane wako wapi, lakini yupo ndani ya klabu. Ukiuliza hata hawa kina Mudathir leo ndo kaenda kucheza, lakini hajacheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi performance ya mchezaji haimtambulishi kwamba kiwango ambacho anacho basi kinakuwa ni dhaifu. Ile ni kutokosa au kukosa namba na kutokupata nafasi, ndio maana unaona confidence ya wachezaji inashuka.
Tumalize na Pacome Zouzoua.
Naam.
Ni mchezaji wa daraja gani unamtazama?
Yule ni mchezaji wa daraja kubwa sana. Achilia mbali tuna hapa Tanzania anapocheza, lakini moja ya sifa ambayo katupatia kuitangaza ligi ya Tanzania, kuitangaza Tanzania kisoka na pia kuitangaza da Yanga Afrika. Vitu anavyofanya watu wanaguga, wanaulizana huyu mchezaji ni wa wapi? Unajua mara nyingi sana mimi huwa napenda kusema ukipewa tunu na Mwenyezi Mungu endelea kuishukuru na pia ujione kwamba uko salama. Kisamini kwa kitu kidogo. Kwa huyu Pacome tumepewa tunu, kama ni sehemu basi ajengewe hata sanamu. Huyu mchezaji ni mkubwa sana, na nitoe rai tu au nitoe angalizo kwa viongozi wangu, hususa president, tunakupenda sana. Mpira ni biashara, lakini biashara hizo zisifanyike kwa wachezaji ambao ni MVP kwa sasa hivi, ili klabu yetu isogee mbele kidogo. Baada ya hapo tutaanza kuuza.
Haya, basi shukrani sana.
Asante sana.